Moja, mbili, tatu, kisha upande huwa kwa heshima. Moja, mbili, tatu. Panda, panda, panda mwenyewe. Thank you, thank you. Ukiwa mzuri kwa sababu utafuatilia hilo ua. Sawa sawa, sawa sawa. Tunaongea. Kwa hivyo tunataka tuombe maombi ya mwisho. Pande wangu tumemaliza kazi ya baba. Nimeongea na mchungaji Isau pia amesema yeye amemaliza. Tunawashauri kesho twende kanisani. Tunamaliza saa hii, tutatangulia kanisani usiku. Nende mrudishe shukrani, kisha pia mnaweza teremka kule ama mtatengeneza siku nyingine tofauti, shukrani tu kusema asanteni kusimama nasi na itakuwa vizuri. Na tunaenda kuomba maombi ya mwisho. Wapo kuna safari utakuwa huru kusafiri. Hatutaingia kwa sherehe zingine. Oh, Sambo Mrwe, oh, hizo ni zenu. Kama mko nazo fanya vile unataka, lakini kivyako, si kanisa. Ninaongea kwa sauti ya makanisa mawili hayo.
Amen.
Kisha nataka tupee mchungaji Isau, atatuombea kama familia na kumaliza kila kitu, kisha kwaye tupeleke nyumbani na kule kwa nyumba tutaombewa na tutakuwa tumemaliza kazi ya mzee. Kabla aombe, mchungaji Isau ataongea pia kwa niaba ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasema ni asante kwa ile kazi njema ya mzee ilikuwa inatendeka. Najua tumekuwa katika mawazo mbalimbali, hata wengine wakapandishwa pressure tofauti, lakini wakati wa sasa tumemweka mzee chini na tunaomba kila mmoja ambaye anatoka mahali hapa, kama ulikuwa na hasira, wachane na hasira, tushikane pamoja. Wakati tumeweka mzee pamoja, tuachane na hiyo mambo ya mzee pamoja. Tunajua ya kwamba hatarudi tena kuishi katika boma hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee vile ameenda, tumwachilie aende salama, na sisi wale wamebaki tuzidi kujenga uhusiano. Kama ulikuwa na kikwazo na mtu yeyote, hiyo kikwazo fanye nini? Uondoe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe kama makanisa tumeelewana na tuko pamoja. Sijui na wewe utatoka wapi na chuki yako. Kwa hivyo Mungu atusaidie wakati ambapo tunamalizia mambo haya, Mungu atuongoze tuwe salama, hata wale watakao rudi warudi wakiwa nini? Salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama askofu uko na neno.
Nataka nimkaribishe askofu.
Sina neno. Okay.
Sema jambo baba kwa niaba ya familia.
Okay. Hata mimi Apostle nasema tukishamaliza kuzika, kazi yetu hapa imeisha.
Amen.
Haturudi kwa mambo ingine, haturudi tena kufanya kazi ingine baadaye. Vile tunaomba siku ya leo, mambo yote imeisha. Mko huru kuendelea kupanga mambo mengine katika jamii. Na mimi nasema tu Apostle pamoja na kanisa lako, kanisa langu, Mungu awabariki kwa kushika kwa mwili wa mzee na kufanya kazi ambayo mmefanya.
Amen. Amen.
Mnapoondoka hapa mkirudi, nyumba zenu zote zibarikiwe.
Amen.
Bwana awabariki.
Mchungaji sawa na tuombee.
Kabla tujaomba, acha nisome ile andiko. Neno linasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Tuamini na tuombe.
Amen.
Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Tazama, ni mapenzi yako tumekutanika hapa kama jamii.
Amen.
Baba, tuko hata hapa mahali hapa kwa kanisa, kazi yako Bwana. Mungu wa ajabu, na kuomba Bwana ukazidi kusimama na sisi Baba mahali hapa. Tazama, kila mmoja amekuwa akigusa mkono wake mahali katika hii kaburi. Mungu wa ajabu, na kuomba Bwana wakati ambapo anatoka mahali hapa, Yesu Kristo uandamane pamoja naye. Mipango za shetani ambazo zinaweza kujipanga baadaye, ninakataa, ninang'oa kwa jina la Yesu kaweze kushindwa. Mungu wa ajabu, na kuomba Bwana utume malaika watakatifu wakaangaza katika boma hili. Mzee tayari ameshaenda, asirudi tena. Mungu wa ajabu, simama nao watoto Bwana, ile kazi ambayo mzee alikuwa anaendelesha wasimame nayo, ili Baba ikazidi kunawiri, tutazidi kuinua jina lako. Zaidi ya yote Bwana, tunakuomba ukalete upendo. Zaidi ya yote tunakuomba Baba ukalete amani. Baba, wapiganie katika kila njia. Baba, wengine wanapotoka mahali hapo wakielekea, Mfalme wa ajabu, wale walikuwa na shida mbalimbali, Mfalme wa ajabu, kupitia katika hii matanga Bwana, Baba ukazidi kuwanawirisha, tutazidi kuinua jina lako. Asante maana wewe ni Mungu. Asante maana unakutenda, kwa jina la Yesu aliye mwema na hata mkombozi wetu.
The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit.
And now may the grace of Lord Jesus Christ.
Kwa hivyo tutaelekezwa na wachungaji wetu kwa nyumba na kwaya, kisha mchungaji wa Yerusalemu ataombea kwa nyumba. Bwana wabariki.